Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, ni kuhabarisha yale ambayo yametufikia katika meza yetu ya habari. Sijui kwa nini Waswahili wakasema ya kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, na akufukuzaye hakuambii ondoka ama toka, ila tu anakuonyesha kwa vitendo vile ambavyo anavifanya dhidi yako. Straight to the point now. Unajua mawaziri wane waliingia katika serikali ya Ruto chini ya uundwaji wa serikali jumuishi, lakini kuna waziri mmoja kati ya mawaziri wane ambao ni wa ODM wako katika serikali jumuishi ya Rais William Ruto sasa hivi amejiondoa kwa kukataa kutetea serikali ya Rais William Ruto, ila tu kuanika maovu yote hadharani anayoyafanyiwa akiwa afisini kama waziri. Amejiondoa kukataa kabisa. Huyu ni waziri yupi? Sio mwingine ila tu ni waziri wa vyama vya ushirika, cooperatives, Wycliffe Oparanya. Sikiza vile ameandika.
My office, all the time I have to come here to get money for the operation of my office. I don't know if my office is recognized as one of the offices of CS in this government or is not. And I will plead with you that please I should get a allocation appropriately as pointed out by the PS cooperatives, that at least I need 200 million in that office to enable me out. I'm stuck out there. There's no fuel. I have to call any of them because they are accounting officers. They are always signing for themselves. So I don't want to continue being a beggar from my juniors. I hope you have heard that.
Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, naomba tu uweze kusubscribe na uwasha kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Umesikiza vile amejiondoa kutetea serikali, ila tu anaanika ukweli halisi wa mambo kuhusiana na maovu ambayo anafanyiwa. Huyo ni Oparanya mwenyewe. He is claiming that his office has no money to run office affairs. Hana hela, ni sabotage kila wakati. Na sasa anajiuliza kama his office is recognized na serikali kama ofisi ya waziri. Sasa ameagiza shilingi milioni 200 kutengwa kwa ofisi yake, la sivyo, mmesikia vile amezungumza huku akisema ya kwamba kuna uwezekano wakati anaondoka hata kwa ofisi akitumia magari ya kiserikali, mafuta yanaisha, anapigia PS niwekee gari mafuta. Ameteseka vya kutosha. Amesema ya kwamba he can't manage to be a beggar to his juniors, kuwapigia simu niwekee gari mafuta. Ai, hii serikali jumuishi. Now, I want to put this into perspective so that we can really understand the whole context that is within Oparanya's remarks, but politically. Matamshi yake yanamaanisha nini? Oparanya is eyeing to resign as the cabinet secretary under Ruto's regime. Vile anazungumza akisema ya kwamba yeye hawezi kuwa omba omba, he cannot be a beggar, hawezi kuwa omba omba, atengewe hela, ofisi yake haina pesa, gari zake zinaishiwa mafuta. Huyu jamaa amefika kwa kona mwisho, anaweza kujiondoa kwa kujiuzulu wakati wowote kuanzia sasa. Kwa sababu gani? Hata mimi Kuna nyakati nilikuwa nafanya kazi. Kuajiriwa kwangu mara ya kwanza baada ya kutoka chuo kikuu mwaka 2017. Sasa wakati ule unatii kabisa. Unajua hata Biblia inasema lazima umtii aliye mkubwa wako, ni sawa. Lakini tulikuwa tunamtii hivyo, unajua ni part of respect to your boss. Sasa ikifika wakati unaanza kushupaza shingo, inamaanisha kwamba umepata mahali pa kwenda. Ukiambiwa fanya kitu fulani, huwezi kufanya. Na contract kwa kazi yoyote ile, hata ile ambayo nilisaini wakati huo, wakati nilipata ajira baada ya kumaliza chuo kikuu, kuna kipengele fulani hapo unaambiwa ya kwamba there is no way you can disclose company affairs. Huwezi kusema yale ambayo yanaendelea kwa kampuni, huwezi. Lakini sasa Oparanya yeye anasema anaanika wazi kila ambacho kinaendelea serikalini, inamaanisha amefika mwisho, anataka kujiuzuru aondoke. Hey. If at all the government is serving, is not going to set aside money for his office, is ready to resign. That is it. Point number 2. Matamshi yake yanamaanisha nini? Ruto is alleged to have no interest for the so-called experts in his government. Najua wakati hii ni sabotage tunasema, wakati unastahili kuwa na kitu fulani hauna. Hata wakati unafanya kazi, kalamu ziko kwa meza tuseme mbili, ukiamka asubuhi haziko, hiyo ni sabotage. Kumaanisha mkubwa hana interest na yeye. Najua the so-called experts ambao waliingia serikalini walipelekwa pale kupeleka ujuzi wao. Mliona maandamano ya kitanda hapa? Expert yuko katika wizara ile ambaye anaitwa Opiyo Wandayi. Mbona tulishuhudia maandamano? Mbona bei ya mafuta inapanda hata kuliko wakati tulikuwa na mawaziri wengine humu nchini tangu independence? Mbona expert mwingine ni huyu wa hazina kuu fedha, na sasa hivi tulitaarifiwa ya kwamba Kenya imeshushwa hasa kwa uchumi. Angola imechukua nafasi yetu ya 6, sasa tumeenda nafasi ya 7. Experts. Cooperatives ndio huyu, vyama vya ushirika. SACCOS wanalia hapa sijui nini. Experts. Madini. Experts. Acha nitamatishie hapo, tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.